Mr. President, hizo pesa zenye una chest thump ukizunguka za Nyota project, that money does not belong to you. Ati naona baadhi ya Wakenya wanasema ati Ruto anapeana pesa. Hizo pesa Wakenya lazima mjue, hizo pesa si za William Ruto. Wacha azunguke vile anazunguka, hizo pesa ni zetu. Hiyo project si yake. Hiyo project ya Nyota ni sisi tulipatiwa pesa. President William Ruto, ulipatiwa hizo pesa, kila Mkenya ambaye ni kijana apate 50,000 each. Sasa tunakuuliza Mr. President, kama unapea vijana 22,000, hizo zingine zimeenda wapi? Before I continue, just take a minute, subscribe on this channel, like it, share and then you comment. Kiongozi wa Wanyonge, the voice of the people. Sasa Wakenya, ndio maana hamtaki kuverify information yenye iko right na misinformation ambayo mnapatiwa. Hiyo project si ya William Ruto ati yeye ndiye anapeana pesa. Hapana, hizo pesa za Nyota tumepatiwa loan ambayo mimi hata kama sitapatiwa hiyo loan na wewe ambayo umepatiwa, ni pesa zetu, our taxpayers money, tunaenda kulipa hiyo loan. Ndio maana tunaona President William Ruto anaweka magari, mafuta, ma PS, ma CS. Imagine wanaenda kwa wanapatiana pesa. They are misusing our taxpayers money. Hata wanaenda kupeana Nyota. And the worst thing, kitu inatuhuzunisha kama sisi Wakenya, instead muende muulize maswali kwa president ambayo Wakenya wanataka kuuliza but hawana hiyo chance. Hizo pesa tuseme kama Mkenya anastahili kupatiwa 50,000 na mumepatia Mkenya 22,000, hizo zingine, the remaining almost 28,000, hawa middlemen ambayo wamechukua hizo pesa ni akina nani? The remaining 28,000 zimeenda wapi? Kumaanisha ya kwamba hii 28,000 imekuliwa na middlemen ambao ni brokers wako hapa katikati. Sasa President William Ruto, wakati unazunguka na machopa ukiambia watu unawapatia Nyota, hebu tuambie the remaining amount of 28,000 ni akina nani wamepatiwa? Ni broker, utuambie mabrokers majina yao na hizo pesa watazilipa vipi? Sababu by the end of the day hizi zenye middlemen wamekula, sisi ndio tunaenda kulipa. Hiyo ni ushuru yetu inaenda kukatwa ili uende kulipa hiyo loan. Mr. President, hiyo pesa si yako, hiyo project si yako, na hizo pesa ni zetu. Instead tupatie 50,000, umekata, mabrokers wamekula, na hizo pesa sisi ndio tunaenda kulipa. Jitokeze kinagaubaga, Mr. President. Don't just thumb yourself ya kwamba hizo pesa wewe ndio unapeana. Hizo pesa si zako, hizo project zako. Tuambie hawa middlemen wanaenda kukula hii 28,000 ni akina nani na majina yao ni nani? If you are behind that, tuambie mbona unakula pesa ambazo za vijana ambazo tunaenda kulipa ushuru. Some Kenyans, they behave like fools. Hawezi uliza maswali kama tulikuwa tunapatiwa 50,000 au kama tunapatiwa 22,000. Ama Wakenya, hii inaitwa Linda Ground ya kina Oburu Odinga ndio wamekaa funded na Nyota Ruth ama Rutas wenye hizi pesa 20,000 ndio zimeenda kufund hii Linda Ground ya Oburu Odinga, sababu ODM imesema haijatoa pesa hata shilingi moja kwenda kufanya hii mambo ya Linda Ground, na tunaona William Ruto anatembea na kina Oburu Odinga, kumaanisha hizi pesa walikata za Nyota kwenda kufanyia campaign for their own benefit. Instead kuwapatia vijana 50,000, wanakata wanaenda kufanyia Linda Ground. Na by the way, niuliza Wakenya kama sisi si wajinga tunabeba ufala. And then William Ruto na kina Oburu Odinga wamekuja na Linda Ground, lakini the other side akina James Orengo, akina Edwin Sifuna, akina Caleb Amisi, akina Babu Owino wanakuja na Linda Wananchi. Sasa swali najiuliza, hii Linda Wananchi nani ana sponsor hiyo Linda Wananchi? Ni William Ruto ama ni Uhuru Kenyatta? Hata mimi nimejiuliza maswali bila kujibu.
Ni kama watu wanafanya kazi pamoja, lakini President William Ruto, tukuje tuambie ukweli, hii pesa si yako, hii pesa ni ya wananchi. Kama tulipatiwa loan, kila mwana youth apatiwe 50,000, mbona unapeana 22,000? Na hizi 28,000 ni akina nani wamechukua? Ndio hii unafund akina Oburu Odinga ndio waweze kulinda ground. We need answers, Mr. President. Instead utumie our taxpayers money, si ukuje na strategy useme hizi pesa zenye tunatumia maji na wanaweka mafuta, wanaweka magari, wanaweka machopa, kuna security, kuna lunch, wanafly all over to Kisumu, to Mombasa, ati wanaenda kulaunch hii mambo ya Nyota Fund. Surely hizo ni millions and billions of our taxpayers money unatumia, kitu yenye ungekaa kwa State House ufanye kazi kutoka huko, and then ingine project zingine watu watafanya, but you are just looting day and night, na Wakenya wanakula starehe, wanasema wanaenda huko wanakuwa coached vile wataongea vile watabenefit sijui nini, wakimaliza wanaenda. William Ruto anaangalia, wanaona watu ni wajinga wenyewe, they cannot ask simple questions. Wakenya tutaendelea kwa maskini to the last minute. Before I conclude, just take a minute once more, subscribe Kiongozi wa Wanyonge, the Voice of the People, for more information.